Mama na baba, nina jambo moja tu ambalo nataka niwaambie. Nyinyi kama wazazi wangu, siwezi kufanya maamuzi bila kuwashirikisha. Lakini maamuzi haya hayamaanishi kwamba nyinyi ndiye mtakayoamua. Kila kitu tayari nimekwisha kiamua, na mimi ndo ambaye nimeamua kwa akili zangu mwenyewe kwamba nataka nimuoe Alex.
Usinitajie hiyo kinyago hapa. Usinitajie hata dakika moja. Umuoe nani? Katika nyumba ya nani? Unawenda wazimu wewe. Una akili timamu? Hivi una akili timamu unafikiria sawa sawa Miguel? Uende ukamlete Alex. Yule takataka mjalaana. Hey, wamembaka wakambaka wakambaka tena. Ndipo ukamlete nyumbani kwangu. Wewe unajitambua kweli? Kwa nini huyo aliyembaka asiende kumuoa? Wewe unataka ukabebe maradhi. Kwanza nasikia ana maradhi kila sehemu. Unataka ukabebe uniletee nyumbani?
Mke wangu, ni maneno gani hayo ambayo unaongea? Binadamu anawezaje kuwa na maradhi kila sehemu? Hata wewe ambaye unatembea hapo, yawezekana una changamoto ndani yako. Hupaswi kusema maneno kama hayo. Yule ni binadamu, ni mtoto, ana wazazi kama alivyo Miguel na Messi. Hivi wewe Rosa, hiyo chuki dhidi ya yule binti umeitoa wapi? Na kwa nini unakuwa na chuki kali kiasi hicho? Sisi tunachotakiwa ni kumpa sapoti kijana wetu, lakini sio kumvunja moyo.
Angeniambia kwamba anaoa binti mwingine ningeweza kumsikiliza. Yule kiporoma amlete nyumbani kwa nani? Sikiliza nikwambie, Apollinare, wewe unaweza kumkubali, lakini mimi labda niwe nimekufa, niko kwenye jeneza na kupumua sipumui. Miguel, mimi ni mama yako. Sasa kama utaenda kuoa kama mama yako asiposhiriki katika hiyo ndoa, uone ni baraka gani ambazo utakazozipata. Yaani unaniletea mimi upumbavu. Ukaoe nani? Eti naenda kumuoa Alex, umeka kabisa, unaanza kueleza hicho ni kitu cha maana.
Hebu nikuulize, iwapo ingekuwa ni Messi ametokewa na tatizo kama hilo, je, ungekubali kijana mwingine aweze kuja kumuoa binti yako? Si ungekubali? Lakini kwa sababu imemtokea mtoto ambaye sio wa kwako, ndio maana unaweza kusema hivyo. Mke wangu, hebu fikiria kama binadamu hata dakika moja. Kuwa na roho ya utu hata kwa sekunde moja. Kwa nini unakuwa na mambo ya ajabu namna hiyo? Hii sio sawa, haipaswi kuwa namna hiyo. Chuki dhidi ya yule binti mdogo haifai.
Nimesema sitaki kupangiwa.
Baba, nashukuru kwa kunielewa baba yangu. Mimi niseme tu wazazi wangu ni kwamba nimeshafanya maamuzi. Chochote mtakachokipanga nyinyi, mnaweza tu kuamua vile ambavyo mtakavyoamua. Nilichotaka ni kusema, sio kwamba uje usikie huko baadaye kwamba Miguel alifanya kitu fulani. Siwezi kumwacha Alex. Nampenda sana Alex. Na hakuna mwanamke mwingine yoyote ambaye atachukua nafasi ya Alex. Na kwa kusema hayo basi mama, mimi nadhani muda wangu wa kukaa na nyinyi umekwisha. Natakiwa niende hospitali.
Unaona tabia huyu mtoto wako, yaani amesimama na kuondoka.
Hebu acha vituko hata kwa mara moja. Ulitaka kae hapa anafanya nini?
Baada ya kusingiziwa mimi na watoto wangu, hata bila kuombwa msamaha, naona sasa hivi mtoto wako amepatikana. Umesahau ya kwamba wewe ulikuwa unaniambia kwamba mimi nilimfukuza mtoto wako, lakini kumbe alitoka hapa nyumbani kwa miguu yake na akaamua kwamba anataka kwenda kuolewa, tena sio rika yake, akaenda kwa mtu mzima. Alafu umekaa hata kufikiria kuniomba msamaha bado. Hivi wewe ni nani eh?
Nikuombe uweze kufunga mdomo wako hata kwa dakika moja. Wewe ndo sababu ya matatizo yote yaliyompata Alex. Na sio kwa sababu eti ninakaa kimya ukafikiri kwamba mimi nafurahia na vile vitendo ambavyo unavyoviendeleza. Najua ni upuuzi mtupu. Najua hapa nyumbani hakuna anayempenda Alex. Najua mwanangu ameteseka sana kuweza kukaa katika hii familia. Nimekaa kimya, lakini kwa sasa sitokaa kimya tena. Nione mtu ananyanyua mdomo wake juu ya Alex, atanitambua.
Hebu angalia mtu ambaye anazungumza. Kwa ubaba gani ambao ulikuwa nao? Una watoto wangapi? Ni yupi ambaye umewahi kuangalia?
Jamani, ameniumiza kichwa.
Nisikilize wewe mwanamke, hujawahi kunijua mimi ni mtu wa namna gani. Nikikasirika na kuwa kama mbogo, ni mtu ambaye sishikiki. Kuwa makini sana na maneno ambayo unazungumza, nitakufanya utasaulika katika hii dunia. Kuwa makini sana. Mwanaume uliyemjua kama mlevi ambaye ulimsababishia wewe, sio mlevi hata kidogo. Anajitambua. Pumbavu wewe.
Kwa kweli kwa sasa Alex anaendelea vizuri.
Mnaweza kurudi naye nyumbani, lakini hakikisha mnapokuwa naye msiweze kumweka katika mazingira ambayo yatamwathiri zaidi. Muonyesheni upendo, na wakati wote akiwa anatumia dawa kwa wakati. Unachotakiwa kujua ni kwamba misukosuko aliyopitia, endapo akikaa katika familia ama akikaa sehemu ambayo hakuna upendo, anaweza kurudi huku ambapo tulipokuwepo naye. Ndugu zake kama ndo yule ambaye alikuja hapa hospitali, wale sio watu wa kumweka naye karibu.
Daktari, mimi niseme tu nitalifanyia kazi. Na hapa ninapozungumza tayari tumeshatafuta sehemu ambapo atakwenda kukaa Alex, mimi pamoja na kaka yangu. Na nikuhakikishie tu tutahakikisha kwamba Alex amepona kabisa na hali yake inaendelea kuwa vizuri. Kuhusiana na ndugu zake, wala hilo lisikupe shida, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayejua hiyo sehemu ambayo tunayompeleka Alex, ambapo mimi na kakaangu tunadhani atakuwa ni sehemu salama zaidi. Kwa hiyo mimi naomba tu turuhusu tuweze kuondoka naye.
Basi nafurahi kusikia hivyo, na mimi ninachoweza kusema ni kwamba ukishakamilisha malipo yote, mtasaini fomu na kuweza kumchukua mgonjwa wenu. Zingatia yale yote niliyokuambia, usisahau hata moja. Lakini pia katika hayo maelezo kuna dawa za kununua ambazo zitakazomsaidia kuweza kuendelea vizuri zaidi. Sio kwamba amepona kabisa, lakini nafuu aliyokuwa nayo sio ya kukaa tena hospitali. Unajua mtu anapoendelea kukaa hospitali, mazingira yanaweza kumfanya akawa anaumwa zaidi. Ndio maana nimesema hivyo.
Hakuna shida daktari, tunashukuru sana kwa kuweza kumhudumia Alex kwa ukaribu kabisa, na nikuhakikishie hata iwapo ikitokea changamoto, tunaomba usituchoke, kwa sababu tutakuwa tunakutafuta mara kwa mara ili uweze kutusaidia. Najua ya kwamba Alex bado hajakaa vizuri hata katika akili yake, lakini mimi na kaka yangu tutahakikisha kwamba mambo yameenda vizuri. Dr. Angel, nikuombe kama jina lako lilivyo Malaika, usiache kutusaidia.
Kwani imekuwaje mama kaumia namna ile? Eh? Aligongwa na trekta ama ni nini? Mbona vile? Na ni kwenye kichwa tu. Ama aliangukiwa na gunia la mahindi? Kwa sababu haiwezekani. Sasa shingo itakuwa imepataje? Yani imeumiaje? Yaani mimi najaribu kujiuliza maswali lakini nashindwa. Wewe ulikuwa na mama ama ukimuuliza maswali, ye mama anasemaje? Kwa sababu hapa hatuna pesa, tunatoa wapi pesa dada yangu ya kuweza kumtibu huyu mama? Kwa nini kulinda iko kichwa?
Hivi babu, mbona unaniuliza maswali ya magumu kiasi hicho? Mimi na wewe si tulikuwepo pale tumemkuta mama chini akiwa analia, kichwa kinamuuma, na tumemkuta na hizo alama. Ngoja basi mama hata apone. Akishapona basi atatueleza nini kimemkuta. Kwa sababu baba mwenyewe tumemkuta zake ndani tu amekaa, hasemi chochote. Mimi nitajua ni nini? Eh? Au baba kampiga? Lakini mimi ninavyomjua yule mzee hana nguvu za kumpiga mtu yule. Pombe zishammaliza kitambo kirefu kabisa. Lakini kwa nini asimsaidie? Amlete hospitali?
Ah, amlete hospitali tena yule mzee, unaona ana hela yule. Yule fukara. We nawe utasema una baba, kumbe baba mfano. Sikiliza nikwambie. Cha msingi hapa tuanze kuchekecha kichwa. Tunatoa wapi pesa mdogo wangu za kuweza kulipa huko hospitali? Kwa sababu hiyo hospitali tuliyokuja hailipwi na maji. Alex analipiwa na wale marafiki zake. Haya, mama yetu analipiwa na nani? Huna rafiki tajiri? Huna boyfriend tajiri? Yule mwanaume si ulikuwa unasema kwamba mama alikuwa anakuunganishia? Fanyeni basi mchakato.
Yaani na wewe sijui ukoje. Huyu mwanaume mwenyewe nimempata. Si Alex ameshakuja ameuziba pale. Nampata wapi? Ndugu yangu mimi sijui popote pa kutoa pesa. Na kama unavyojua mama watu hawampendi. Labda turudi kwa mama yao na hawa kina Miguel aweze kumsaidia. Tumwambie kwamba mama amepata ajali. Sasa ajali ya nini? Hiyo ajali tu kapata kaumia kichwa tu. Hatuna njia nyingine. Cha msingi ni mama yetu aweze kutoka pale. Analia, sasa tunamsaidiaje?
Kama una namba yake chekecha basi, wacha maneno mengi. Unaendeleaje Alex?
Kwa kweli leo naendelea vizuri Miguel. Nimepona kabisa. Najisikia nafuu. Sio kama kipindi kile nilikuwa naumwa. Kwa sasa hivi najisikia nafuu kabisa. Natamani hata nitoke niende nikatembee. Unajua nimeshachoka kukaa sehemu moja. Lakini wameniambia pia wataniruhusu mpaka bili iweze kulipwa. Sasa sijui kama baba yangu atafanikiwa kuweza kupata pesa za kuja kulipa bili ili tuweze kuondoka. Na sijui yani.
Usiwaze kuhusiana na bili Alex. Tayari tumeshalipa.
Na sehemu ya kukaa pia tayari tumeshalipia. Hatutaki uende kukaa na ile familia yako isiyokupenda. Tunataka ukakae sehemu uweze kutulia na hautokaa mwenyewe. Nitakuwepo na wewe na nitahakikisha kwamba mpaka upone. Usije ukafikiri kwamba nitakuwepo na wewe nikiwa na kuuguza. Lengo kubwa ni uweze kukuona wewe umesimama kabisa na kuendelea na mambo yako. Na chochote utakachoniambia mimi nitakubaliana nacho.
Asante Miguel, Mwenyezi Mungu awabariki. Najua hata Messi pia ameshiriki. Naomba umwambie rafiki yangu asante sana. Miguel, sitaki kukuletea matatizo wewe na familia yako. Unajua kwa kiasi gani mama yako hanipendi, hataki hata kuniona. Ameshaambiwa kwamba mimi ni mtoto wa laana. Unafikiri akifikiria ama akisikia kwamba uko na mimi atajisikiaje? Hatofurahia kabisa. Miguel, nashukuru kwa kunipatia hiyo sehemu ya kukaa. Naweza kukaa mwenyewe.
Alex, hapo pa kukaa mwenyewe sio ombi, ni lazima uweze kukaa na mimi. Najua unayasema hayo kwa sababu ya mama yangu, lakini mama yangu asikupe shida. Mimi namweza mama yangu, namwelewa mama yangu. Aliweza kunilaghai kipindi cha nyuma, lakini sio kwa sasa hivi. Alex, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Siwezi kukuacha katika kipindi hichi. Tutapambana katika hili jambo mimi na wewe mpaka uweze kupona kabisa na uwe na amani.
Nashukuru Miguel,